Tunatumia muda mwingi sana kujali matatizo na si kusema na matatizo. Tunatumia muda mwingi kuwaza matatizo lakini sio ya kuyasemesha matatizo. Kumbe matatizo ni roho, ukiyasemesha yanasikia. Ifike wakati tuwe na vinywa vya kutabiri na kutamka vitu na vitu viwe. Naambia shetani hautaniweza. Kwa sababu imeandikwa hautaniweza. Na kweli hatakuweza. Kwa sababu kabla ya kukuweza inabidi akajipange kukuweza. Lakini akikuona wewe ni mtu unayewezekana hivi hivi tu, rahisi rahisi tu, mimi nakwambia kila hakika akasema yule ule ana shida, nendeni tu mtamuweza. Mwambie jirani yako, mimi siwezekanagi hivi hivi. Kabla shetani hajaniweza mpaka akae kikao. Alafu muulize, unajiamini? Haya maneno yao sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Gogu, nasema mchungaji hivi, Gogu ni nini na haya magogu ni nini? Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 20, ukutana na habari hizi za Gogu na Magogu. Na utakutana na habari hizi kwamba itakuwa ni vita kubwa itakayotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita kubwa itakayotokea. Lakini hii vita itatokea kabla hii spirit haijawepo. Magogu na Gogu. Tuanze kwanza na Magogu. Magogu walikuwepo. Magogu walikuwepo. Na Magogu ni watu. Ni watu gani hawa? Magogu hawa walikuwa ni watu ambao walizaliwa kutoka kwenye uzao wa Nuhu. Tunamzungumza sana Nimrodi, na tulimuona Nimrodi kwenye kitabu cha tulipokuwa tunajifunza somo la Ufunuo. Si eti eh? Sasa tunakuja, alikuwepo Nimrodi, lakini alikuwepo pia Magogu. Sasa huyu Magogu alikuwa kama Nimrodi. Alikuwa ni mwanaume shujaa. Alikuwa ni mwanaume wa vita, jasiri asiyeshindwa na chochote. Ukienda Mwanzo sura ile ya 10 mstari ule wa kwanza na wa pili utaikuta hii habari. Hebu tusome hapo.
Hivi ndivyo vizazi vya wana wa Nuhu.
Hivi ndivyo vizazi vya wana wa Nuhu.
Shem na Ham na Yafet. Na kwao walizaliwa wana wa kiume na baada ya gharika. Wana wa Yafet ni Gomeri na Magogu na Madai na Yavani na Tubali na Mesheki na Tirasi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Tirasi.
Kwa hiyo Magogu alikuwa sehemu ya uzao wa Nuhu. Baada ya hapo walikuja wakakengeuka. Wakafanya vita na wakafanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo Magogu likabaki kuwa kabila. Magogu likabaki kuwa nini? Kabila. Na kabila hili lilikuwa hodari. Oh, lilikuwa ni hodari sana. Na kabila hili lilikuwa ni lenye nguvu ya vita. Na kabila hili lilikuwa linajiamini sana. Na kabila hili lilikuwa linapigana kwa silaha zenye uzito mkali duniani. Na ndio maana ukisoma Ezekiel 38:7 utaona anazungumzia habari hapa. Jiweke tayari. Naam, jiweke tayari. Wewe na majeshi yako yote waliokukusanyikia, nawe uwe jemedari wao. Maana yake Magogu alikuwa jemedari na alikuwa na vikosi vya vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa Magogu wakawa wapo, lakini kadri siku zilivyokuwa zinaendelea, kizazi hichi cha Magogu kiliondoka.
Lakini mji wa Magogu haukuondoka. Mji wa Magogu mpaka leo upo. Sasa ukienda katika Ufunuo sura ile ya 20, Ufunuo sura ile ya 20 mstari wa 7 na wa 8.
Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa.
Shetani atafunguliwa Atoke kifungoni mwake.
atoke kifungoni mwake. Naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi.
Sawa.
Gogu na Magogu kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari.
Gogu na Magogu wapo. Na ni roho inayotumika ndani ya watu. Na hata madui zako leo ni Gogu. Kila unapomuona adui yako, ujua kwamba ni roho iliyozungumzwa katika Ufunuo 20 imekuja kuingia ndani yake kuleta vita katika maisha yako. Naona vita yako ikiwa ni ngumu, ujue ni vita ya Gogu imejipanga na Magogu kuwa katika maisha yangu. Kuna vita nyepesi na kuna vita laini. Ukiona vita ni ngumu, ujue hii inaitwa Gogu na Magogu. Shetani anapojipanga kwako kama Gogu na Magogu, akajiweka kwamba yeye ni Gogu na maajenti wake ndio Magogu, na ufalme wake wote uhitaji kuogopa, maana imetabiriwa juu yako utakuwa mshindi na utakuwa juu ya shetani na ufalme wake, wala uhitaji kuogopa. Jitie nguvu mwana wa Mungu, simama imara, uwe shujaa. Gogu na Magogu hawana nguvu na mamlaka juu yako, maana Bwana aliye upande wako ni zaidi ya Magogu na Magogu. Shangilie Bwana kwa makofi. Mwamini Mungu, usitake kuona vitu kwanza kwa macho, ona vitu kwa imani, halafu ile imani itatengeneza muujiza wako. Hata kama kuna bahari, ona njia katikati ya bahari. Hata kama kuna milima, ona njia katikati ya milima. Hata kama kuna mto, ona njia katikati ya mto. Mwambie jirani yako, Gogu na Magogu wasikutishe, wewe ni juu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Gogu is a spirit ambayo mpaka sasa ina operate. Unapojua upo katika vita, wakati mwingine usitumie silaha za mwili, ingia katika roho, ingia katika roho, ingia katika roho. Kwa sababu gani? Hautampiga Gogu na Magogu kivita ya mwili, utampiga Gogu na Magogu kwanza kwa kupitia nguvu ya Mungu, kwanza kwa kupitia nguvu ya Mungu. Utakapopitia nguvu ya Mungu utamshinda Gogu na Magogu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwambie jirani yako unanielewa, lakini mwambie unamuelewa Mungu, lakini leo lazima muelewe Mungu kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo Gogu ni roho, na kwa sababu ni roho, ipo, ilikuwepo na inatarajia kuja tena. Unajua, wakati mwingine tunakuwa na hofu kwa sababu tunapopata zile ataki za adui haturudi kwenye maandiko. Mungu amesema nini? Mungu amezungumza nini? Alafu tunachukua matatizo tunayaweka sasa, tunaanza kuyatamia. Kumbe Mungu anakuambia matatizo ni Gogu, usiliatamie. Matatizo ni Gogu, usiliatamie. Kwa sababu ukiliatamia unashindwa. Matatizo ni Gogu, usiliatamie. Ukiliatamia maana yake unampa nafasi adui ya kukushambulia. Matatizo ni Gogu, ukilitawala na ukikaa ukilikumbatia, maana yake unalipatia nguvu ya kukufelisha. Ndio maana Mungu akamwambia Musa, sikiliza, waambie wana wa Israeli niko katikati, waondoe hofu. Farao unajua naye alikuwa ni Gogu na nchi yake ilikuwa ni Magogu. Kila aliye shujaa wa vita, jemedari, hodari ni sehemu ya Gogu na Magogu. Si tulimuona Nimrodi alikuwa amekaa kwenye nchi ya Babeli, si eti eh? Baada ya ile Babeli Nimrodi kufa pamoja na uzao wake, tunaona waliokuja kuitawala Babeli walichukua roho za Nimrodi. Si tuliona?
Waliabudu miungu wa kuabudu miungu. Wana sanamu hawana sanamu? Wanazo. Kwa nini? It's a spirit. Nimrod alikuwa anaabudu sanamu. Na wao kwa sababu wamekuja kujenga juu ya ile ardhi, ile spirit itaambatana nao. Vita wakati mwingine inakuwa ngumu kwetu kwa sababu hatujui ukubwa wa Mungu unavyo operate katika maisha yetu. Hatujui. Hatujui. Kwa hiyo Mungu yuko upande wako, hayuko upande wa maadui. Na kila unalolipitia jaribu kuliweka kwenye mzani. Huu ni uzito wa Gogu na Magogu, hao ni uzito wa aina gani? Ukiona huyu ni Gogu na Magogu, usikubali kushindwa. Kwa sababu ukikubali kushindwa, manake sio vita inayokushinda, ni shetani anayekushinda. Na Mungu wakati mwingine huruhusu vita, na wakati mwingine Mungu huruhusu mashambulizi. Wakati mwingine tunapopata vita ni kama Mungu anatuambia, wanangu mpo? Naambia baba tupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini wakati mwingine Gogu na Magogu wanatushinda? Ziko sababu. Ziko sababu. Sababu ya kwanza, kwa nini wakati mwingine vita inatushinda? Zipo sababu. Sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza, unajifunza vita wakati umekwisha kuvamiwa na adui. Hii ni sababu ya kwanza ya kushindwa vita. Unajifunza vita wakati umekwisha kuvamiwa na adui zako au adui yako. Hebu tuangalie Luka sura ile ya 14 mstari wa 31. Tuone Yesu alizungumza kitu gani hapa. Asante Roho Mtakatifu. Luka sura ile ya 14 mstari ule wa 31.
Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000?
Umeelewa? Anasema hivi, au kuna mfalme gani? Kuna koma hapo. Atakwenda kupigana na mfalme mwingine, kuna koma hapo. Manake hapa anajaribu kutofautisha aina za wafalme. Mfalme huyu ndiye anayetaka, anajipanga. Au kuna mfalme gani? Manake ni mimi. Atakwenda kupigana na mfalme mwingine, naondoka sasa na kwenda kwenye nchi nyingine. Hata keti kwanza na kufanya shauri, manake ninatakiwa niketi kwanza nijiulize, yule ninayekwenda kumpiga ninamuweza? Kinachotushinda ni kwamba tunakurupuka kuingia vitani kabla hatujajipanga katika vita. Hujajiangalia kwanza wewe, uwezo wako, nguvu yako, majeshi yako, hujayaangalia. Atakwenda kupigana na mfalme mwingine. Huyo mfalme mwingine unayekwenda kupigana naye wewe umjui. Ili uweze kumpiga unahitaji kumjua. 10,000 eh? Sasa nyinyi ni mapanzi si mapanzi? Mapanzi. Lakini walipoletewa taarifa Kwa sababu walitambua uwezo wa Mungu wao. Hawakujiona mapanzi. Walisema sisi mapanzi, yale majitu ndio yatakuwa mapanzi na sisi tutakuwa juu yao, maana Mungu wetu ni zaidi yao. Unapokuwa na Mungu usijione panzi. Unapokuwa uko na Mungu jione lijitu, kwamba ninaweza kukabili mahali popote, eneo lolote, nikafanya lolote kwa uwezo wowote, maana Mungu aliye pamoja na mimi ananiona kama lijitu na sio panzi. Utakapoanza kujiona kama panzi, utakuwa panzi kweli. Mwambie jirani yako, mimi sio panzi. Sitarajii kuwa panzi. Ndio maana hata Gogu na Magogu hawanitishi, maana mimi sio panzi. Wangapi mapanzi hapa? Bwana asifiwe. Usijione panzi hata kama ni 10,000. Unachotakiwa ni kukaa ukaketi pamoja na Bwana. Baba, wale wako 10,000, mimi niko na nani? Mungu anakuambia tulia mwanangu, ili jeshi lote la mbinguni ni lako. Ukitoka hapo kifua kinajaa. Ifike wakati watoto wa Mungu tutembee kama watoto wa Mungu. Tusitembee kama mapanzi. Wewe ni zaidi ya taifa. Wewe ni mfalme. Ndani yako kuna ufalme. Maana yake umeahidiwa mbingu, sio nchi wala dunia. Umeahidiwa mbingu. Alafu bado wajiona ni panzi. Utashinda kweli? Kule mbinguni hakunaga mapanzi. Sisi tumeahidiwa mbingu. Anasema mahali hapa mketipo ni kwenu. Hapa duniani hapa ni kwenu. Hapa duniani ndio mahali penu, ndio nyumba yenu hapa duniani. Si ndio Biblia inavyosema eh? Si unaona sasa? Biblia inasema duniani sio kwetu. Na hii mali sio yetu. Na vyote vilivyoko duniani tutaviacha. Tutaenda wapi? Kwa Baba. Wapi? Mbinguni. Tutaketi na nani? Na Mungu. Kule anaketigi mapanzi.